Sisi hapa
Ukaona bora ukimbilia huko.
Mwenyekiti kaniambia bora uende tu kule, ndo kulikuwa kuna kulikuwa huku saizi umepotea. Saizi hapa penyewe polisi wamekuja moja.
Sasa hapa Maka cha
Nashukuru sana kwa chama cha CCM, tena niwapongeze sana sana kwa sababu na isiwe mwanzo au mwisho kwa siku ya leo, muendelee kufanya hivyo kwa sababu kero zetu kuzifikisha kwenu ni kazi.
Asante, karibu sana. Eh. Asante.
Mimi lengo langu kubwa na shida yangu kubwa, naombeni mkoa mkoa, naomba nisaidie kwa sababu kuna kakaangu ameongea hapa, ni kweli kama zinaelekeana.
Sema.
Nina ndugu zangu wa airport huku, ni kakaangu amekuwa ni balaa, yaani ameshindikana, lakini hapo mwanzo alikuwa ameokoka, hakuwa hivyo. Sasa amekuwa tishio. Mbarikiwa baada ya kumsaidia mtu huyo alikuwa amebadilika kabisa, hakuwa hivyo, lakini leo nakuta amekuwa tishio hata kwangu mimi ndugu yake, namuogopa mpaka nikawaza, Mbarikiwa amefungwa ndani kwa sababu gani? Mbona vilabu vinasajiliwa, lakini kwa nini kanisa lisisajiliwe? Kuna nini mkoa mkoa? Naombeni msaada wenu, maana hata kulala ndani mwangu naogopa, nawaza Mbarikiwa angekuwepo angetusaidia.
Sawa, haya sasa nisikilize. Haya, haya nisikilize. Nisikilize.
Ndiyo baba, nawaombeni.
Kijana wako anasumbua, si ndivyo?
Ndiyo baba,
Sasa kata gani unatoka?
mimi huyu ni ndugu yangu yuko airport.
Kata gani? Iyela.
Unatokea wewe.
Diwani wa Iyela yuko hapa. Diwani wa Iyela yuko hapa.
Mimi siko Iyela, niko Itua, ila ndugu yangu ndio yupo huko, amerudi saa hizi, amerudi kwa airport.
Uko wapi? Kata anayesumbua yuko wapi?
Ndio hao wenzio walikuwa wanaongea hapa, kuna kijana kaongea, tusaidie.
Haya, nimekuelewa sasa.
Mpaka nikawaza Mbarikiwa kwa nini yuko ndani?
Haya, nimekuelewa vizuri. Nimekuelewa vizuri. RPC mambo ya ulinzi na usalama tumemwagiza RPC na diwani ana kamati yake ya ODC pale. Diwani mchukue huyo mtu, nenda na RPC.
Na yeye samani baba, yeye Mbarikiwa ikoje kwenye usajili wake baba?
Eh. Ah ah. Kwanza tuanze na kijana huyo.
Ndio.
Eh, asante.
Asante sana. Haya, mzee wangu hapa, jina na kero yako.
Na hivyo wamekataza kusogea hapo, unachukua
DC, naomba ulichukue hilo.
Haya, kwa kifupi sana, jina na changamoto yako.
Naitwa Doni Asheli, mzaliwa wa airport. Kweli mikero yangu kubwa sana mheshimiwa. Kama mimi ni kijana wa airport, uwizi mwingi sana umetokea sana airport. Uwizi kutokana na vijana, ni mzaliwa wa airport, airport ya zamani, kata ya Iyela. Kutokana na sisi vijana ongo mbaya, uwizi ulionekana ni mwingi sana airport. Na ni sio airport tu, ni kote mpaka Kukabwe mpaka Sido, kwa sababu ni jirani sana na airport.
Sawa, ndio.
Hapa katikati kiukweli mheshimiwa, hapa katikati wizi ulipungua kutokana kuna mtu alitokea alikuwa anaitwa Mbarikiwa Mwakipesile, huyo alikusanya sana vijana wengi sana katika kuwasaidia. Uwizi kidogo ulipungua hapa.
Sawa, twende
Lakini mada yangu iko hivi, kutokana na huyu mtu tangia alikamatwa yuko huko ndani huko, vijana ndo wamerudi nyuma. Katika kurudi nyuma sasa tena uwizi sasa hizi umeongezeka, umekuwa tena mwingi sana sana tu sasa. Sasa hata watu hata njiani hata mchana ukuta watu wanakabwa. Hata pakabwa watu wanaibiwa kutokana na huyo mtu mwenyewe alikamatwa, huyo Mbarikiwa Mwakipesile yuko ndani huko. Kwa hiyo mimi hoja yangu, kwa sababu walimkamata huyo mtu, nasikia kwamba kusema kwa ajili ya kusajili hilo nani kanisa.
Kwa hiyo ishu yako hapa ni nini sasa? Kwenye chama unataka tukusaidie?
Mimi yangu kubwa kubwa zaidi nilikuwa naomba kitu kimoja mheshimiwa, naomba tu tutusaidie kutokana na huyo mtu huyo Mbarikiwa Mwakipesile ndio alipokuwepo huku nje huku.
Ndio.
Vijana wengi sana ongo mbaya, hata wizi ulipungua kutokana
Aha. Kwa wewe ombi lako nataka huyu Mwakipesile asaidiwe, si ndio? Ni hilo tu.
asaidiwe ndio. Yani asaidiwe kutokana na soja. Hata mimi mwenyewe pia unaponiona mwenyewe mmoja wapo mwenyewe tuko sio yote vibaka, lakini mwenyewe ndio alitusaidia mpaka sasa tunavyotuona.
Haya, asante,
Sasa ndio tuna kazi zetu.
asante sana, hoja yako imeeleweka.
Kwa sababu bila hivyo mimi nadhani bila hivyo basi ndio vijana tutazidi kuwa waizi tu.
Asante sana, tumekuelewa vizuri. Asante sana.
Tutazidi kuwa waizi kwa sababu yeye hapo.
Watakuwa waizi kwa sababu mtumishi. Asante basi, asante sana.
Kwanza ngoja ngoja,
Nadhani imeeleweka. Subiri kwanza usikilize maelekezo sasa ya mwenyekiti.
kwanza kuwa uwizi sio sifa, kuwa mwizi sio sifa, ni sifa mbaya.
Ni sifa mbaya. Yes.
Lakini kama unasema uwizi umesharudi, kwa sababu huyo Mwakipesile alikuwa nani anaitwa Mwakipesile, alikuwa anazuia watu uwizi na uwizi umerudi. RPC yuko hapa amesikia. Kamanda, haya maeneo aliyotaja wewe bwana, naomba uimarishe ulinzi sana na mumpe ushirikiano.
RPC au wezi unasema wizi umesharudi tena upya hayo maeneo, ataweka kikosi ili uwizi na umpe ushirikiano kamanda, na useme kabisa ni kina nani baada ya Mwakipesile kwenda ndani uwizi umechachamaa. Lakini kwa sababu amekamatwa, sijui ni kesi gani iliyomweka kule ndani, kwa RPC yote haya atayashughulikia. Umeelewa?
Asante.
La kwangu ni moja tu kwamba Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile nyaraka zote za usajili anazo na risiti anazo,
Jamani,
Asante sana.
ila amehukumiwa bila kufungwa, bila ndio.
jamani, jamani, watu wambarikiwa, nisikilizeni basi, sikiliza vizuri. Naomba sana watu wambarikiwa, msitujaribu, kwa sababu Mbarikiwa ni kesi ya mahakama. Sawa jamani? Kwa hiyo nawakuomba sana, kama mnaona kuna shida, naomba tuje tutete kwenye chama pale. Kwa hiyo tunaomba jambo hili, tunaomba sana, kama mnaona kuna sehemu nyinyi hamjakaa vizuri, sisi tuko kwenye chama pale, tunaomba mje, tusiongee hadharani.
Kwa sababu ni jambo liko mahakamani, sawa?
Lina jambo liko mahakamani, tusivunje sheria za nchi.
Mahakamani tumemaliza.
Kesi mahakama.
Mahakamani tumemaliza na nyaraka zote alikabidhi, ile ilionekana imeshindikana. Ndio maana tumekuja kwenu kuomba msaada kwamba amehukumiwa kule, idadi nyaraka zote anazo na risiti za usajili
Basi hapo
Ndio maana nimesema
anazo.
msaada ni kukata rufaa kwa mujibu wa sheria, sawa? Kwa maanake chama sasa kiwaelekeze kushirikiana na mamlaka kukata rufaa.
sasa mi haya sawa basi, nataka niwasaidie kwa njia moja. Mimi naomba niwasaidie katika swala la kisheria. Watu wa sheria wapo pale, sawa? Mwenezi, naomba uwe karibu, uwapeleke pale. Kama hawaelewi namna ya kukata rufaa, wakate rufaa, kwa sababu wana haki ya kukata rufaa, sawa?
Sawa, umeelewa?
Kwa hiyo niwaombe twende hivi.
Mkate rufaa na chama kitawasimamia na kuwasaidia kukata.
Yes, na chukueni namba ya mwenezi hapo, chukueni namba ya mwenezi.
Asante sana. Twende mzee.
Tofauti kabisa na ile ya awali ambayo alihukumiwa miaka 3 na siku 14. Kwa hiyo swala lao lipo mahakamani na kwa nidhamu ya mahakama hatutakiwi kulijadili kabisa.
Asante.
Asante sana.
Watu wa Mbarikiwa, naomba sasa, katiba ya nchi yetu inakataza kuingilia maeneo mengine. Naomba tuheshimu mamlaka kama tulivyoiweka.
Mwachieni huru, hana hatia, amepigana kutafuta usajili, hata hivyo mmemnyima, muachieni, amefuata taratibu zote.
Ya kimungu sana nakumbuka. Saizi mpaka mtaa saizi unapata shida. Saizi hapa penye niko hapa, yani mtaa unapata shida. Shatimua sana mtaani, usio kutokana na babangu Mbarikiwa. Saizi nimeacha kusali kutokana wamemweka ndani faza, wamemweka ndani baba, na kunywa mapombe na lewa na wakaba watu saizi hivi penyewe na mpaka na baka mabinti kibao mpaka kule kwenyewe, yani wananitafuta saizi hivi ninavyoongea na wewe hivi, au ishakimbia mahakamani mara tatu zote, nimekaa mpaka majela, ila kutokana na babangu Mbarikiwa, au sio, walipomweka ndani faza, tumerudi saizi Misri. Saizi mimi niko Misri saizi, sinalewa mapombe, ile kazi za unyang'anyi, naiba masimu ya watu, nafanyeje baridi kwa sababu ya faza. Ila faza angekuwepo mimi mbona ningekuwa naishi tu kama ndugu zangu hao, lakini ila tukana hata na tamaa zangu na nini, da sema siwezi nikaongea mengi. Mimi kinachoniuma tu baba mzazi kumweka ndani baba. Sasa hivi tumerudi Misri, tunalewa mapombe, tunawakaba watu na nini. Kwa hiyo bora basi wangetuachilia hata baba yetu tulikuwa tunaishi naye, ndo aliyotufundisha maadili haya. Hayupo sasa, maadili sisi saizi hatuna. Mtaani kula na hala ya pote, hata saizi penyewe mwenyekiti tunakuja huku hadi naye amesema anakupigia simu mwenyekiti. Sasa maisha gani haya tunayoishi jamani? Au maisha yanayopenda hivi? Mimi mwili wangu ulikuwa sio huu hapa. Mimi nilikuwa naishi wakati baba yuko naishi na baba mzazi wa kiroho, nilikuwa sio mwili wangu, wala mimi sikuchakaa hivi.
Au sio? Alinifundisha maadili ya kimungu na nilikuwa naishi na Mungu, ila da serikali tutetee. Sasa hivi hata kama isipotutetea, oe, watakufa wengi sana na wataumia wengi sana, hata kama asipomtoa mzazi wataumia wengi sana, na mpaka sasa hivi ninavyoongea sasa hivi wameshaumia wengi sana. Kama vipi waendelee kumshikilia tu mzazi, wanaendelea huku kuumia watu huko, yani wataumia na wataumia na wataumia kweli, na anaumia mpaka sasa hivi ninavyoongea sasa hivi wameumia wengi sana.
Sawa bwana,
Na isipomwachilia mzazi, wewe watu huko wanakufa huko, wewe tunapiga piga tu mabisu. Kasema mimi nimekumbuka nyumbani, naenda nyumbani nikasali naondoka.
ya maisha ndugu yangu.
Ulipokuwa gerezani na mzee mliongea nini Gwamaka? Ulipokuwa gerezani
Niambia nirudi nyumbani,
na ulimwahidi nini?
kamwambia ndarudi, ila bado hasira nilipandikiza, nikaendelea kuwafanyia watu vitu vibaya sana, sababu nikaona mpaka mzee yuko ndani kwamba yani hatuna uhuru, si hatuna uhuru,
Hasira ya nini? Uhuru wa nini?
uhuru wa kuishi. Kwa mfano kama sasa hivi mzee yuko ndani hatuelewi, au sio? Sasa hizi sasa pia bana nini ndio tunaendelea sasa hizi pia kuviteketeza familia, mbona vitakubali? Si mzee wetu aliokuwa anatulea yuko yani, sema nini, mimi siwe nikaongea mengi tu, vitendo ndio vinavyoeleza. Mimi mpaka sasa hivi hadi mahakama inanitafuta, kila kitu kinanitafuta safi, ila nimekumbuka nyumbani, nakuja nyumbani kesho kutwa tu hapo penyewe kipo mpaka nakuja hapa, namba ya mwenyekiti huyu Adonai amesemeje?
Sasa mzee
Mimi naondoka pale namwaga mwenyekiti, na usio nasema bana, nimekumbuka nyumbani.
Gwamaka, sasa hasira za kwamba mzee yuko ndani alafu na wewe ndo unarudi tena kwenye kufanya matukio nayo yafanya.
Sasa ndio wamependa kwamba tuendelee kufanya matukio, wampenda si hao waliomweka mzee ndani.
Nani aliyependa?
Sasa tutaenda mimi mwenyewe naabudiki tu hapa, sababu yani hata hivi roho yangu imenituma tu nije niondoke.
Si ungeendelea kufanya mema ili hata mzee atakapokuja kutoka huko.
Nafanya mema sana, mema mengi sana nafanya.
Si umesema hapo kwamba unaendelea kufanya, umerudi kwa hasira, unafanya matukio kwa hasira.
Tukale nini? Roho ya Mungu kwani tukamwombe, na ataumia sana, na ataumia, yani ataumia kweli. Familia, mimi nimekumbuka tu nyumbani, sameni.
Hawa ni watumishi ambao leo hii tunasema watumishi wa Mungu, lakini hawa ni watu ambao walikuwa pamoja na kijana huyu ambaye yeye aliondoka, na kama anavyoongea hapo, aliondoka baada ya kuona mzee wake amekamatwa. Alikamatwa na kuwekwa ndani, hatujajua kwa kosa gani, lakini juzi ameondoka kwa dhamana. Lakini baada ya kutoka kwa dhamana, kama unavyomuona, anasema amerudi mtaani, anafanya anayoyafanya. Anasema anafanya kwa hasira kwa sababu mzee wetu wamemkamata. Lakini na swali kwa hawa, kwa sababu wengi wameondoka, lakini wachache wamebakia ni kama hawa. Na neno gani la kuongea kwa serikali, kwa wanaomshikilia mzee wenu na kwa wenzenu waliorudi nyuma?
Mimi naitwa Adonai na ni mkazi wa hapa Mbeya na nimeokoka miaka kadhaa imepita, miaka mitatu minne hivi, lakini nilikuwa ni mtu ambaye huyu unayemuona huyu alikuwa ni mdogo wetu, anaharibika tunamuona, lakini sisi tulivyochukua maamuzi ya kuokoka, naye alivyoona tumebadilika, aliona ni vema naye aifuate njia hii, naye aliona kama sisi imewezekana kubadilika, sababu mimi nilikuwa ni mraibu wa madawa kulevya, na baada ya kuamini imani hii ambayo kwa sasa wameifungia, na hapa tulipo tuko eneo tu ambalo tunaishi ndiko tunakoabudia. Kwa hiyo mambo mengi yametokea tangu mchungaji amefungiwa, tangu amewekwa gerezani miaka hiyo mitatu, wengine ndo kama hao unaowaona. Lakini kwa ushauri wangu, kwa mimi binafsi, kwa serikali, kazi aliyoifanya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, ukiona picha ya huyu ndugu ambaye ametutembelea leo hapa nyumbani, Kabla hajarudi kwenye ulevi na uwizi, alikuwa na hali nzuri sana, alikuwa amebadilika sana. Watu walikuwa wakimtukuza Mungu, walikuwa wakimshukuru mchungaji Mbarikiwa kwa kile alichokifanya. Sio huyo tu, ni wengi ambao tumesaidika. Ukituona wote hapa hatukuwa na sura za kuvutia,